Kigogo Yanga ashusha majembe kimataifa. Katika kuhakikisha kuwa Yanga inakwenda kufanya vyema katika michuano ya kimataifa, aliyekuwa CEO wa timu hiyo Senzo Mazingisa amewashauri klabu hiyo wahakikishe kuwa wanapata wachezaji wengine muhimu kupitia dirisha dogo, ambapo anaamini kuwa wakipata wachezaji wazuri basi wanaweza kuweka rekodi ya kufika mbali zaidi. Yanga imefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambapo ana mpango wa kuwasajili nyota wapya ambapo kati yao ni winga Mghana Allan Okello. Akizungumza na Champion, Senzo ambaye kwa sasa yupo kwao Afrika Kusini alisema kuwa klabu hiyo licha ya kufanya vyema kwa kufanikiwa kutinga hatua ya makundi, wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanafanya usajili wa baadhi ya wachezaji bora kwa ajili ya kufika mbali zaidi ya hapo, huku akiamini kikosi hicho kinahitaji maboresho kadhaa tu kutokana na ubora ambao tayari wameshauonyesha katika michuano hiyo. Na nukuu alichokizungumza: "Niwapongeze Yanga kwa hatua kubwa ambayo tayari wameiweka. Kwanza kufikia katika hatua ya makundi kwa timu ambayo imewekeza kama Yanga, ingekuwa jambo baya kwao kushindwa kutinga makundi, japo kwenye mpira huwa inatokea mara kwa mara. Hivyo lazima kwa hiki walichokifanya tuwape pongezi zao. Lakini kuhusu kufanya vyema zaidi ya pale, lazima Yanga wafanye usajili wa maana kupitia dirisha dogo. Yanga anatakiwa kupata wachezaji wengine bora katika baadhi ya maeneo yao, na naamini kupitia dirisha dogo la usajili wakipata wachezaji wazuri kwa ajili ya kimataifa lazima watafanya vizuri na wanaweza wakafika mbali zaidi ya watu wanavyotarajia, alisema Senzo. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Panga la pita na vichwa vitano Simba. Licha ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, lakini uongozi wa Simba umekiri kufeli katika usajili wa maingizo mapya ya wachezaji watano kati ya saba ambao waliufanya mwanzoni mwa msimu huu, na inatajwa kuwa watano hao wanaweza kupewa mkono wa kwaheri kwenye usajili ujao wa dirisha dogo. Wachezaji hao saba waliosajiliwa na Simba ni Victor Akpan, Mohamed Ouattara, Augustine Okrah, Nelson Okwa, Nasoro Kapama, Habib Kiyombo na Moses Phiri, ambapo kati yao ni Okrah na Phiri pekee ambao ndio wana uhakika kuanza kikosi cha kwanza. Akizungumza na moja ya kituo cha redio hapa nchini, meneja ya habari na mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ali alisema kuwa katika msimu huu usajili uliolipa ni wa wachezaji wawili pekee ambao ni Okrah na Phiri. Ali alisema kuwa usajili huo wa wachezaji wawili umelipa ni baada ya kuingia katika kikosi cha kwanza moja kwa moja, tofauti na hao wengine watano waliosajiliwa ambao wanasuasua na kujikuta wakianzia benchi. Na nukuu maneno yake: "Kiukweli kabisa, kama hatuwezi kushinda mechi za mikoani, tunajiwekea katika mazingira magumu ya kuchukua ubingwa wa ligi. Kama tutakuwa na mwendelezo huo matokeo haya ya mikoani, tunaweza kuweka ubingwa rehani." Uongozi umekiri kuwa msimu huu tulisajili wachezaji zaidi ya saba na kati ya hao wawili tu Okrah na Phiri ndio wameingia katika kikosi cha kwanza. Ukitazama wengine bado wanasuasua kutokana na viwango vidogo ambavyo wamekuwa wakivionyesha. Hivyo basi kama kati ya saba wawili tu ndio wameingia katika kikosi cha kwanza, ndio unaweza kusema kuwa tumefeli kwenye usajili. Hivyo dirisha dogo kuna haja ya kuingia sokoni kusajili vyuma vingine hatari na tishio. Lipo wazi, timu yetu ya sasa haijafikia level ambayo wanasimba tunaihitaji. Ukitazama wachezaji wetu wengi wanaofanya vizuri ni wale wale ya kikosi kile kile cha zamani, alisema Ahmed Ali. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha like, share pamoja na kucomment.